Sina. Nipe hiyo pesa.
为什么我要？
Nitakupa. Yeye anaambia taratibu, anaropoka. Kwani mimi ni nani kwako? Wewe si boyfriend wangu? Ha? Nini maana boyfriend hapa? Weka pesa juu kama jinsi tulivyokuwa tumekubaliana. Sitaki chochote. Wewe si wewe jana usiku uliniambia kwamba hutaki chochote mpaka wewe. Na mimi sitaki kitu chochote. Wewe unataka hiyo hela kwa sababu umeitaja. Nipe busu. Tuoane kwanza. Yani kabla ya busu na yeye hataki kitu chochote, hata busu hataki. Ili amsaidie kulipa hiyo pesa binti 201,000 aliyokuwa ameitaja, marry me. Haya, jamaa ambaye achukue picha vizuri
捐款，
ili ulipiwe pesa kwa sababu umeropoka mwenyewe. Sasa kubali kuoana na jamaa. Tena kwa utani utani. Wewe tulia bwana, tulia. Oya.
啊！
Kuna jambo la kuzungumza.
大声点！
Tuchumbiane kwanza. Ongea kwa sauti. Kwanza anichumbie. Watu wakaona hii kitu hapa inakubalika. Chukua ushahidi jamani.
拍下来。
Haya, rekodi vizuri kinachoendelea, rekodi. Weka rekodi tena vizuri.
20万零。
Mimi nitalipa hiyo NT dola 201,000. Nitailipa hiyo pesa. Alafu leta hapa vitu. Ikabidi waweke saini ya busu. Akapiga busu la ukweli mbele ya kila mtu ili watu wa appreciate na watu wakubali kwamba huyu ndio mpenzi wake wa kweli na jamaa.
怎么样？我的演技不错吧？
Akaambia, si unaona kila kitu kimekaa kiko sawa. Mipango yetu imekamilika. Yaani mission is yako accomplished. Sawa eh? Sawa. Kama imeshakwisha na mimi hebu kamata hii hapa.
烟迷的
Unatakiwa usaini ule mkataba. Mama bado alikuwa anajidai oh, haoni vizuri, ana makengeza kwa sababu kijana wake anakula mabusu mazito. Tutaonana Toronto, kwa heri. Mama karatasi yake anatakiwa kuweka saini kwamba Toronto anatakiwa kwenda baada ya wiki moja kwenda kufanya onyesho la dansi kule. Huyo dada ndio kitu kingine kilichokuwa kimemleta. Mama amekaa kwa vizuri, basi kila mtu alitakiwa kula pombe. Sasa huyu binti akila pombe, kumbuka akili yake inaruka asilimia 3, 4, 5.
special 的
Mama ameandaa special flamingo dance.
你这演技演得不错啊。
I know。
Mama ameandaa dance ya kutosha. Sasa hapo ndipo jamaa akamjulisha Li Xiaru kwamba aende akachukue, mi bwana sijui sina muda. Akaambia tulia bwana, kaa chini.
帮我看好他，不。
Kaimei, mwangalie huyu asinywe sana kwa sababu huyu akila waini, ngoja mimi nikamletee vile viatu mama alivyokuwa anavihitaji kwa ajili dada huko. Akasema kwamba huu ndio mwisho wa hii sherehe sasa hivi, pumbavu. Viatu vinakwenda kuletwa, mama anatakiwa kupewa surprise. Unaona mambo haya? Sasa huyu bibi msichana anajua huyu ndio atakayevaa. Kumbe anayekwenda kuvaa ni mama. Mama anavaa viatu vyake vya zamani ambavyo vina tabia kumuumiza, hivyo havitakiwi. Alikuwa anajiandaa. Hiyo pea ni za zamani sana. Hiyo sitaki mama tumie viatu vipi ulivyokuwa umeagiza hivi hapa. Amevipatia wapi? Mama akivaa hivi viatu anakata viuno jamani. Akivaa hivi viatu mwanamke anakata viuno mpaka dunia saba, utakaoamini. Ni kwere kweche, ni balaa.
磨破了，流血了，长茧了。这是一双伤痕累累，却又赢得无数荣耀的双脚。对不起，过去的我太幼稚。
Anaambia samahani sana mama, hivi viatu kule ulikokuwa unaagiza ukaambia kwamba yule dada sijui ni vipi tulikwenda tukachukua. Kwa mengi nilikuwa nimefanya mama ni kwamba nilikuwa sijakuwa, lakini sasa hivi hivi viatu nakukabidhi uvae, lakini kuwa mwema na hivi viatu.
不然我会是
Ni pair of shoes.
方找出来，
Tulikwenda kuviangalia kule kwenye store ya viatu kule, na kwamba ukivivaa ukacheza mbele yetu mama, basi ni moja ya baraka kubwa sana utakayotupatia.
就是给我们最大。
Umeona mambo hayo?
小日猜当你拿到这双鞋的时候，会兴奋的尖叫狂跳。我们可没有预期要让你哭。
继续，
Anaambia Jingso,
有件事我一直没有跟你讲。
kuna Kitu ambacho sijakwambia. Akaambia si umesema unakwenda Toronto saa ngapi? Akaambia nilisikia QQ tayari kabisa alikuwa ameshaniambia.
告诉我，
Amekuandalia choreography ambao utakaokwenda kule basi kwenye Beacon, ukumbi mkubwa wa Beacon, ukionyesha miondoko ile ya Kichina kwenye dansi, basi unaweza kupata tuzo na heshima kubwa katika safari hiyo ya kitalii.
年内，我想到离开你，其实
Lakini mimi naogopa sana kukuacha sasa hivi peke yako. Mwanangu, ndio kitu ambacho nachoogopa.
我很怕我回来之后，
Manake tayari tumeshakula umini kwamba hakuna kuachana tena. Takiwa nikae nawe karibu.
有一次，
Mama, unakumbuka kipindi kile nilivyokuwa nasoma nikiwa darasa la kwanza, nilitenguka mguu haraka sana ukaja kule shuleni.
一人就这样跑，
Umevaa bodysuit yako, umejiweka na makeup ya ajabu ajabu usoni, unaonekana kama jini. Unaona jinsi nilivyokuwa nimeaibika siku ile kule shuleni? Lakini nesi akaniambia hivi, your mom is so cool.
你妈
这件事情应该是我生命中最丢脸的事吧。
Akaambia nafikiri kwamba hilo ndio jambo ambalo la ajabu la kiaina nilikuwa nimefanya.
他骗护士说你什么骨折，你
Wewe kwani ulimdanganya nesi kwamba huwezi hata kutembea, ukanifanya nikaja haraka haraka kiasi hiko na makeup ya ajabu ajabu usoni hata sijajiweka sawa?
化的浓
Kwa sababu wewe ulimdanganya nesi kwamba uko hoi bintaban.
因为你还是
Akaambia lakini bado mama nilifurahi kwa sababu ulikuja siku ile. Nilifurahi sana.
去吧，
Basi wewe endelea kuvaa viatu.
你的荣耀，
Hii ni heshima kubwa sana ambayo mama unapata baada ya miaka 30.
上，
Anaambia Kisaru atakuwa hapa kukupa chia hapo. Sawa. Na kila mtu ajue kama tunaye mama kwenye dunia ya ukweli. Mama anajua kwamba unapokuwa stage you are more beautiful, more fortunate, more fortunate.
这样的我，
Akaambia hapana mwanangu.
不会是最
Mimi ninapokuwa kwenye stage wala nakuwa sina bahati wala sio mrembo. Mimi nakuwa niko tu mrembo, mwema, mzuri pale ninapokuwa niko karibu yako. Basi hivyo ndivyo inavyokuwa. Maskini wa Mungu, mama ajui hivyo viatu vimeharibiwa kwa makusudi, tena kiatu kimoja ndio yule dada alikiharibu. Anajua da, sinafahamu,
找到幸福的好
anajua ndio issue itakuwa ni babu kubwa.
的亮起。
Wako hapa wamejichimbia hapa, ndo mama anatakiwa atoke, akiwa amemkumbatia kijana wake Junxing. Unaona eh?
注意，有人要讲，知不知道？
Attention kila mtu. Nataka nifanye speech hapa.
测九测的，怎么测的？
Angalia hiyo 6 7.
6 7 蹦 7 蹦蹦7蹦7蹦蹦。
Akaambia umelewa wewe. Eti ndio style ya kutuliza pombe hiyo. Pombe isilete wenge.
不然去美国警察。
Umejifunzia wapi hiyo? Akaambia ni huko United States bwana. Ukinywa pombe ndio polisi wanakuambia ufanye hivyo. Unaona eh? Ili kutoa pombe zilizokuwa kichwani. Cha ajabu binti analia.
你干嘛哭啊？刚刚不是很开？
Sasa mbona analia wakati alikuwa anacheka tu, sasa hivi anafurahi?
我是太开心了。
Akaambia nimefurahi sana leo. Leo nina furaha ya kupindukia.
我愿长大，我没有爸
Manake mimi nimekuwa kwenye nyumba ya mayatima, nashindwa kujua cha kufanya kwa sababu sikuishi na babangu na mamangu. Kwa hiyo kila kitu najikuta kama vile sijui. Nashindwa kuonyesha hisia zangu. Dada kule upande wa pili akamuonea huruma ubinti, akaona tena kumbe ni yatima huyu.
啊。可是
Akawaza na kujiona da atakuwa sio mwema kwa kile alichokuwa amefanya kwenye kiatu kile.
现在我有
Aje amtegeshe dada watu yatima, ameishi katika maisha ya shida, lakini sasa hivi anasema nina furaha kwa sababu niko pamoja nanyi. Umeona mambo haya?
是孤儿。
Ina maana kwamba ni yatima. Sasa haya mambo ninayofanya yatakuwa sio haki kwake, hizi ni dhambi.
不行的。
Anajua ni yeye atavaa hivyo viatu, kwamba kijana amekwenda kuchukua vile viatu na kuja navyo. Sawa.
他正想要个女儿，我教。
Kumbe ni mama anavaa.
我其实没有哭，我只是
Na kwa sababu ya hilo sisi ya kwetu macho tusubiri, je, itakuwaje kwa mama atakapovaa viatu hivyo? Wakati huo binti ameshaanza kuona huruma kwamba kama ni yatima, kwa sababu anajua kwamba lecturer yeye ndiye atakayevaa hivyo viatu. Haina haja kumfanyia mambo kama umvunje. Nani atakayemsaidia maskini? Hiyo ilikuwa ni episode ya 62. Hebu twende tukaangalie episode ya 63 tujue kwamba ni kipi ambacho kinafuata. Lakini usisahau kwamba huyu binti kuna kipindi inasemekana kwamba ni mjamzito, Akakataa kwamba alikuwa anakwenda kule kwa Lady Boob kwa sababu ya rafiki yake Peggy kumuombea. Hilo bado pia talifahamu ya kwetu macho. Vita ni vikubwa kwenye picha hii. Twende hivi. 62 hiyo, twende 63 chap, karibu sana.